Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baadi. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetukataza sisi kuzidhulumu nafsi zetu, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Na haya sikuyasema mimi, bali ameyasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi katika dunia hii ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ardi, hilo linajulikana kuanzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aumbe mbingu saba na ardhi. Minha arba'atun hurum, akasema Mwenyezi Mungu miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitakatifu: mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Muharram na mwezi wa Rajab. Hii ni miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza, mmojawapo ukiwa ni mwezi wa Rajab. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi hii ametutahadharisha sisi kudhulumu nafsi zetu, na si tu kuwa tumekatazwa sisi kudhulumu nafsi zetu katika mwezi huu wa Rajab au katika miezi hii minne, bali ni katika miezi yote 12, lakini katika miezi hii minne tumetahadharishwa zaidi sisi. Dhalika dinul qayyim, Mwenyezi Mungu akaendelea kusema ya kwa hiyo ndio dini iliyosimama sawa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi musije mukadhulumu nafsi zenu katika miezi hii minne. Na katika riwaya nyingine ya kuwa dhamiri hii fala tadhlimu fihinna anfusakum ni katika miezi yote sisi hatufai kudhulumu nafsi zetu. Lakini kulingamana na wanachuoni au mafasiri wengine wakasema katika miezi yote sisi hatufai kudhulumu nafsi zetu kufanya maasi, lakini katika miezi hii minne ambayo tumeitaja tumetahadharishwa zaidi na tumekemewa zaidi tusije tukadhulumu nafsi zetu. Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii kuwaambia mandugu zangu wa dunia nzima, hususan mandugu zangu wanaoishi katika nchi hii ya Tanzania, ya kwamba tujaribuni kuhifadhi damu zetu, tujaribuni kuhifadhi mali yetu, na tujaribuni kuhifadhi heshima zetu. Nikisema hivi naamaanisha ya kwamba tujaribuni kuhifadhi mali ya wenzetu, maanake ukihifadhi mali ya wenzako ndo umehifadhi mali yako, ukihifadhi damu za wenzako ndo umehifadhi damu yako. Na tujaribuni kuhifadhi vyeo na heshima za wenzetu. Tutakapokufanya hivyo, tutakuwa tumeweza kuhifadhi heshima zetu. Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliokuwa na wasiwasi juu ya jambo kama hili, wasije watu wakawa ni wenye kuwavundia watu heshima, wasije watu wakawa wenye kumwaga damu, wasije watu wakawa ni wenye kupora mali ya wenzao au mali ya wengine, kiasi kwamba alipokuwa katika umri wake wa mwisho alikuwa na wasiwasi mpaka akawaambia maswahaba siku moja, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun, hakika damu zenu, hakika mali yenu, hakika heshima zenu, alaikum haramun, ni haramu juu yenu. Bimaana usipore mali ya mwenzako, usimwage damu ya mwenzako na usivunde heshima ya mwenzako. Kisha akamalizia mwisho akisema maneno haya, fala tarji'u ba'di kuffaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'dhin, musirudi baada ya mimi kuondoka kwenda akhira, kwenda kupambana na Mola wangu, nyinyi huku Waislamu musirudi mukawa kufaran, ni makafiri. Yadhribu ba'dukum riqaba ba'dhin, ikawa baadhi yenu mutashika mapanga mukate shingo za wenzenu, bimaana mukawa mwenye kumwaga damu. Yoyote ambaye hatokuwa na huruma akawa atakuwa ni mwenye kumwaga damu ya mwenzake, huyo ni kafiri. Yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kuvunja heshima ya mwenzake, huyo ni kafiri. Yoyote ambaye atakayekuwa hajali kupora mali ya mwenzake, huyo ni kafiri. Ili usiwe kafiri, manake ni wengi Hawataki yani kuingizwa katika title hii ya ukafiri. Ikiwa hutaki kuwa kafiri wewe katika dunia hii, basi hifadhi mali ya mwenzako, hifadhi cheo cha mwenzako au heshima mwenzako, hifadhi damu ya mwenzako, usimwage damu mwenzako, usipore mali ya mwenzako, usivunje heshima mwenzako. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeona tu kwa muda huu mchache niweze kushiriki katika kundi lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza tuingie katika kundi kama hilo, waltakun minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, na papatikane kati yenu nyinyi kundi ambalo litakuwa likifanya mambo ya kheri, kundi ambalo litakuwa likiamrisha mambo mazuri na likikataza mambo maovu. Na mimi nina imani kwa nimeweza kuingia katika kundi kama hilo, hata kama ni kwa muda mchache, ni kwa dakika chache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.